Zenu, karibuni darasani. Mmeiona hii nywele? Mmeiona vizuri? Unaweza kuibana design tofauti tofauti. Rasta nilotumia inaitwa Jelly Kali kutoka Darling Tanzania. Nitaanza kwa kuichambua hivi. Na ukichambua kwa urahisi, chambua huku kwenye pointi huku mwishoni kwenye mikia, pande zote mbili, inakuwa ni rahisi kabisa. Nywele yangu ninavyoisuka ni rahisi sana, lakini inabidi uwe makini kwa sababu usipokuwa makini, mwisho wa siku itakachotokea utaona umesuka design ya tofauti. Sawa, hizi twist ninazosuka leo ni sito twist kama ambavyo huwa tuna twist spring twist. Sawa sawa. Nitakachokifanya ni kwamba nywele zangu sitotaka mawimbi yaonekane, nataka mawimbi yasiwepo. Sawa sawa. Kwa kama nikiipeleka kulia inatoa mawimbi, inamaanisha kwamba mimi nywele yangu nitaipeleka kushoto. Na kama nikiipeleka kushoto itatoa mawimbi, inamaanisha kwamba nywele yangu nitaipeleka kulia. Nadhani urudie kusikiliza kwa umakini na mimi nitarudia tena kukuambia kitu ninachokiongea. Chini nasuka kibutu kawaida hivi ambavyo umeona. Sawa? Alafu baada ya hapo nitakwenda kuitwist nywele yangu. Kwa mfano, nadhani ukiangalia hizi nywele ambazo tayari nimeshazisuka, una uwezo wa kuona zina muonekano gani. Hakikisha nywele ya mteja unaificha vizuri. Sawa sawa. Sawa, umeona nywele yangu na twist kutokea kushoto kwenda kulia, nikiwa namaanisha kwamba endapo hii nywele ningeitwist kutoka kulia kuja kushoto, hii nywele yangu ingekuwa na spring twist. Twist zake zingekuwa ni zile zenye mawimbi. Sawa. Kwa mimi sihitaji mawimbi. Umeona kitu kinachotokea? Na rasta hii ya gel kali, kupitia design hii na twist, una uwezo wa kusuka nywele nyembamba zaidi ya hapa, ambazo huwa tunaziita micro twist. Sawa, zikawa ndogo ndogo zaidi ya hapa. Kuna wale ambao wanapenda kukaa na nywele muda mrefu. Wale ambao mnapenda kukaa na nywele zaidi ya miezi 3 mpaka miezi 6. Unasafiri, unajua huko unakoelekea kusuka ni gharama, basi pia inawezekana. Tunaelewana? Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Zingatia ninavyo itwist hii nywele yangu. Sasa, okay. Kama utakuwa una swali basi utakwenda kunielekeza. Kia Mungu, nimesema utanielekeza badala utaniuliza. Haya, umeona hii nywele yangu na twist. Ukiangalia mkono wangu inavyoenda ni kama natoa kulia naipeleka kushoto. Nikiwa namaanisha kwamba hii nywele yangu wimbi lake ninge twist kutoka kushoto kuja kulia, nywele ingekuwa inatoa mawimbi. Kama hunielewi, nenda kaangalia video jinsi ya kusuka labda spring passion twist au spring jelly curly au twist za jelly curly, utaelewa ni kitu gani ambacho namaanisha. Kwa ukitaka muonekano kama huu, basi twist kinyume. Kama ikienda kulia inatokea mawimbi, wewe peleka kushoto, ndio utapata muonekano kama huu. Jamani, mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Pia tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunapokea wanafunzi ambao hawajui chochote, yani hujui kusuka lakini unatamani kutumia fursa hii ya urembo. Karibu sana katika madarasa yetu, tutakufundisha vizuri. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Tupo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Una swali na chochote, wasiliana na sisi kupitia namba hiyo. Unaweza ukatuma message WhatsApp, ukapiga simu kawaida, ukatuma message kawaida, vyote pia vinawezekana. Sawa sawa, unatokea mkoani, unatamani kujiunga na sisi, inawezekana, hosteli zipo. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, nyote mnakaribishwa. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Haya. Kwa wale ambao tutafanya mazoezi, najua kwamba utasuka, wengine itatokea, wengine haitotokea, it's fine, ni sawa, hakuna tatizo. Jiunge na madarasa yetu ya live, jiunge na madarasa yetu ya online. Kwa mfano kwenye group letu ukilipia shilingi 12,000, umesoma nywele kama hii, ni YouTube, ni popote, ni page yoyote, hata kama sio page yangu, lakini unahitaji kurekebishwa. Sawa, mwalimu nipo kwa ajili yako. Lipia 12,000, nitakuunga kwenye group. Bwana niambie, madam, hii nywele mimi nimesuka hivi, imetokea hivi, labda wapi nirekebishe, wapi niongeze, wapi nipunguze, wapi nimepatia. Tunaelewana? Nitakwambia kuna 1, 2, 3, vyote vinawezekana. Una uwezo wa kuja darasa la live, njoo darasani. Mafunzo ya live ni mazuri zaidi kwa sababu utajikuta unajua vitu vingi ndani ya muda mfupi. Kwa Utachagua wewe mwenyewe. Sawa sawa, tunaelewana? Haya, basi mimi naendelea kusuka twist zangu za jeli kali. Na kitu kingine ambacho naweza nikakuongezea, kuna wale ambao mnatamani sijui niwekeje, mnatamani yani mnasuka nywele ambazo ni natural na unatamani labda nywele ya mteja iwe na ujazo. Rasta ambao una uwezo wa kuitumia ikakupa ujazo huo unaohitaji ni jeli kali peke yake, na hakuna mtu mwingine atakaye kuambia hili. Sawa sawa, mimi nakwambia chukua notes, andika pembeni, utakuja kunishukuru. Tumia rasta hii ya jeli kali, ni nzuri, iko soft, na hata kama unaitwist kwenye nywele ya mteja, uzuri wa hii rasta ina uwezo wa kushika product hata kama unatumia gel. Sawa, inashika na inakuwa extension, yani inakuwa kama nywele ya mteja vile. Sasa, yeah, I hope utakuwa umejifunza kitu. Sasa nikwambieni tu wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu, ada ni kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Inategemea wewe unataka kusoma nini. Sawa, vyote vinawezekana. Inategemea wewe unahitaji kitu gani kukisoma. Utatuambia tu. Una saluni na una mitindo ambayo una special mitindo yako labda mitano sita, unahitaji kuijua ndani ya mwezi mmoja au ndani ya wiki mbili, njoo darasani kwetu tutakufundisha vizuri. Namba ni hii ambayo unaona kwenye screen. And finally nitakwenda kuonyesha ule ambao ni muonekano wa mwisho. Hii nywele ina uwezo wa kudumu hata miezi miwili mitatu. Nikisuka ndogo ya hapo inaweza kwenda mpaka miezi 6. Hii unaweza ukaiachilia kama hivi. Sawa, unaweza kuibana kidogo, unaweza ukaibana yote nyuma, unaweza ukabana kidogo, unaweza ukaiachilia. Sio, unaona kinachotokea? Umeona? Sawa sawa. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel yetu, karibu kwenye madarasa yetu ya live. Njoo ujifunze, urembo ni fursa, urembo ni ajira. Tunapokea mtu ambaye hata kama hujui chochote. Nachoweza kusema ni karibuni sana.